Matangazo yetu moja kwa moja. Unayemwona mbele yako ni mtoto wa Pastor Ezekiel Odero wa Kenya. Unayemwona ni binti, nahisi ni binti wa kwanza au wa pili, ataambia majina yake pendwa kabisa. Basi wewe ambaye hujasubscribe hakikisha kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Dada, mambo vipi?
Poa.
Imekuwa siku nyingi ikionyesha babako mzazi ana miujiza ya kutosha ambaye ni Pastor Ezekiel Odero, na amekuwa akileta miujiza ambayo wengi nawatisha ndani ya nchi ya Kenya na nje pia. Je, hilo unaweza ukalizungumziaje? Labda ukatupa shuhuda kidogo kuhusu babako.
Yaani hata sisi wenyewe katika familia yetu tupo tuna mishangazo sana. Maana baba yetu mwenyewe kwa miujiza anayoifanyia watu, sisi wenyewe tupo tunashangaa sana. Kwa sababu hapo kabla hakuwaga hivi, lakini tunashangaa yani hapa katikati tu baba yetu amekuwa na pesa nyingi na anafanyia watu miujiza mingi sana. Mpaka sisi wenyewe inatufanyaje, inatufanya tuwe tunashangaa kupita kiasi.
Sasa imekuwa ikishangaza wengi, tumeona Kenya kuna maandamano. Je, hili anashindwa kufanya muujiza ili kustopisha haya maandamano?
Anaweza akafanya hivyo, lakini sasa sijajua kwenye akili yake anawaza nini. Lakini baba yetu ana miujiza kupita kiasi sana.
Labda wewe hujamuomba, nyie ndo watoto na mpo katika familia, hujamuomba kwamba baba, tunaomba utulize hii ghasia ya Kenya, haya maandamano ambayo yamepelekea kupotea kwa watu wengi, kina mama, wazee na watoto, mali. Ili umeshindwa kumwambia hivyo?
Sisi tunaweza kumwambia, lakini wananchi wenyewe kama wangetoka kama vile ambapo wanakuja nyumbani kutaka miujiza, wangeomba hilo pia wangeweza kusaidiwa. Ni hivyo tu.
Na kanisa lake kwa kukadiria, kwa maana na nyewe mnaenda kanisani, labda waumini wanaweza wakawa elfu ngapi hivi?
Yaani ni wengi sana. Yaani wengi sana, yaani wengi sana. Yaani siwezi hata nikakutajia idadi, lakini watu ni wengi sana ambao wanakuja pale kwa ajili ya kutaka miujiza.
Hawa vipofu na walemavu ambao wanaweza kutembea na vipofu kuona, je, hili limekaaje? Huwa wanakuja kweli kuthibitisha au ni miujiza tu ya changamoto? Yaani tunataka tujue kwamba huwa kweli wanakuja ni vipofu au ni kuna something wrong huwa inafanyika,
Sasa hayo ni mambo private ya mtu. Huwezi
ukatambua.
ukatambua kwamba huwa anafanya ni kweli ana hiyo miujiza au ni hivi tu kutu.
Baadhi ya wachungaji imesemekana kwamba wakisema Pastor Ezekiel Odero ni mmoja kati ya wafuasi wa chama cha Freemason. Labda hilo unaweza ukatuthibitisha kidogo, japo tunadokeza tu, japo wewe ni mtoto, lakini unaweza ukasema baba bwana, kuna vitu huwa anavifanya vinaashiria hiki chama.
Lakini hayo ni mambo private ya mtu. Huwezi ukasema mambo private ya mtu unaweza ukaweka kwenye public kwa kila mtu akawa anajua. Lakini sisi kitu ambacho kilikuwa labda kimetushangaza sana ni kwa kipindi cha muda mfupi sana baba amekuwa ni mtu wa kumiliki pesa za kutosha sana. Otherwise hamna kitu tunajua.
Utajiri wake kwa kukadiria unaweza ukasema wa milioni mia ngapi labda?
Ni milioni nyingi sana. Yaani ni pesa nyingi sana. Yaani huwezi hata ukafanya makadirio, lakini pesa ni za kutosha sana.
Kwa hapa Kenya, ukizungumzia Pastor Ezekiel Odero unaweza ukamzungumzia labda ni pasta wangapi kwa ukubwa, yani wewe kama wewe ndio binti yake unaweza ukazungumzia ni wangapi labda kwa makadirio?
Anaweza akawa pili hivi, maana sasa hivi anafanya miujiza mingi sana na tunaona pesa imekuwa ni pesa ya kutosha kupita kiasi. Kwa hiyo naweza nikamkadiria kama labda namba 2 hivi, hivyo tu.
Kwa watoto wake ambao wanasoma huko, labda wewe umerudi likizo au upo hapa hapa kutoka?
Mimi nimerudi likizo, sipo hapa.
Kwa yule mwenzako ambaye yupo Marekani, mara ya mwisho labda kuja hapa Kenya ilikuwa ni lini?
Nahisi mwezi uliopita tu.
Na labda tunarudi kwamba ulishapata labda tulisikia kwamba kuna kipindi Pastor Ezekiel Odero ametembelewa na Mwamposa. Je, hili ni kweli? Labda Mwamposa yule wa Tanzania aliwahi kufika huko Kenya?
Hata majibu hapo sina.
Kwa kivipi?
Kwa sababu hicho kipindi mimi nilikuwa shule.
Ulikuwa shule.
Yeah.
Okay bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa. Bado tunaendelea na binti wa mchungaji Ezekiel au Pastor Odero wa Kenya. Labda baba naye amewahi kuhusika hata kidogo kwenye haya maandamano kidogo kwenda kutia hamasa?
Yeah.
Siku moja moja ameenda.
Mara moja mara moja. Si unajua yule ana wafuasi wengi, watu wengi pale wanakuja, kwa hiyo lazima angekuwa amefanya kama command naye aende akasema chochote kitu.
Labda kuna wasanii wowote wa Kenya wamewahi kuja kwa pasta kuomba miujiza ili waweze kuperform kimataifa kama wasanii wa Tanzania kama Diamond? Labda wasanii wa Kenya wamewahi kuja kwake?
Ni wengi wao wanakuja kutaka miujiza. Ni hivyo tu.
Labda sasa wewe kwa upande wako una kipaji kipi? Unataka uje ulisi uchungaji wa baba au unahitaji na wewe uwe tu msanii?
Mimi siwezi kulisi kipaji cha baba kwa hiyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui, maana ni kwa kipindi tu kifupi baba amekuwa ni mtu wa kutoa miujiza na mambo mengi mengi. Kwa hiyo mimi siwezi nikakwambia kwamba nataka niwe mchungaji. Sijui nyuma ya pazia kuna nini kilitokea. Kwa hiyo siwezi na mimi nikakwambia saizi hapa ghafla hivi kwa maana mimi labda nataka nije nilisi kipawa cha baba nije kuwa baba mchungaji. Mimi nitakuwa tu msanii hivyo basi.
Wakenya mmekuwa mna majigambo sana mkionyesha kwamba hii nchi yetu ya Kenya ina vitu vingi ukiachana na hizo malighafi. Je, tukirudi kwenye upande mwingine wa babake ambaye ni pasta, unaweza ukamlinganisha na pasta mwingine wa nje? Yaani mkubwa ambaye unamfahamu ukiachana na Watanzania, labda Nigeria, yoyote yule.
Kwenye upande wa miujiza au pesa?
Miujiza na pesa.
Naweza nikafanisha hata na Mwamposa hivi.
Wa Tanzania.
Yeah.
Kwamba naye ana pesa nyingi na unahisi baba naye anaweza katika challenge kama hizo.
Ndio.
Okay, bwana, mimi naweza nikasema ndio naweza kufunga kipindi changu ambapo tunaendelea kumalizia mara ya mwisho kwamba tujue sasa katika miujiza ambayo amefanya huyo Pastor Ezekiel Odero. Hebu niulize wewe, katika familia, maana tumesikia pastor ana wake wengi ukiachana na mama yenu mzazi, labda ana wake wangapi?
Ana wake watano.
Watano? Wote ni wake zake?
Ndio.
Labda sasa katika hao watano hakuna anayemwonea wivu mwenzie?
Na kwenye mambo ya wakenza hiyo kitu ni lazima. Huwezi ukalaambia wake wakawa wote au afu kusi hata kuna mmoja mwenye kumuonea wivu mwenzie, ni lazima. Wengi sana huwa wanamuonea wivu mamangu.
Labda mama yenu ni mke wangapi kwa baba yenu ambaye ni Pastor Ezekiel Odero?
Mimi siwezi nikakujibu hilo swali kwa sababu ni mambo private ya mtu hayo. Alafu na mimi tu nimezaliwa nimekutana na familia, kwa hiyo siwezi jua, naweza nikahisi kama mamangu ni wa kwanza, alafu kumbe ukawa kuna
Watoto wa kike mpo wangapi katika hiyo familia mkijumlisha wote? Mnafika 15? Kweli?
Ndio.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Lakini unaonekana bado mdogo mdogo sana, afu inaonekana hata mambo mengine huyajui.
Kwenye familia yote mpaka wake wengine au kwa mamangu tu?
Kwenye familia yote.
Mimi mtoto wa saba hivi kama sio wa nane.
Okay, bwana, tunaachana hivyo na binti yetu hapa ambaye tulikuwa tunafanyia mahojiano na ambaye ni binti wa